Ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina tena na utabarikiwa. Naomba unisomee kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu kile cha Waefeso tusome pale.
Soma kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wake wa kwanza hadi wa 3, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mstari wa 2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mstari wa 3 na wa mwisho, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Amina.
Baada ya kuamua maisha yako sasa yawe chini ya Yesu, ni kufufuliwa, ni kupewa uzima au kufanywa hai pamoja na Kristo. Ninaomba utanisomea kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wake wa 4 na wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, mstari wa 5 na wa mwisho, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yaani mmeokolewa kwa neema. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba unisomee na kile kitabu cha Isaya.
Soma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 na mstari wake wa 20 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Amina.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 19.
Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hili ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Ndio. Ndio.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Naomba tusome na kile kitabu cha Efeso sura ya 5 na mstari ule wa 8.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wake wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
Zamani ninyi mlikuwa giza.
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Enendeni kama watoto wa nuru.
Amina.
Baada ya kutafuta wokovu na kumfata Mungu aliye hai na kutambua makuu ya Mungu, unatoka gizani, unakuwa unajielewa, unaanza kutembea na nyakati za Mungu, Hilo jina lako linabaki katika baraka, linabaki katika mafanikio, linabaki katika uponyaji, linabaki katika kitabu hicho kwa ajili ya kung'ang'ania uokovu. Maana ni wale tu waliopo katika kitabu cha uzima watakaoikwepa jehanamu ya moto. Bwana Yesu asaidie sana, sio vinginevyo. Kwa hiyo chini ya jua hili, ishi kwa mpango wa Mungu, usiishi kwa mpango wa jirani, usiishi kwa mpango wako, usiishi kwa mpango wa marafiki, usiishi kwa mpango wa mtu uliyemwamini, usiishi kwa mpango wa mtu unayemtanguliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ishi kwa ajili ya mpango wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sura ya 20 mstari wa 15. Hakikisha unalinda kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako baada ya wokovu.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na mstari wake wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Alitupwa katika lile ziwa la moto.
Amina.
Kama jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima, usitarajie kuna jambo ambalo utalipata. Ina maana usipoona jina lako katika kitabu cha uzima, uelewe kabisa liko katika ziwa la moto. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu leo jiweke sawasawa na mipango ya Mungu katika maisha yako, katika taratibu za Mungu. Kuacha wokovu ni kulifuata mwenyewe jina lako katika kitabu cha uzima, ni kulifuta jina lako katika kitabu cha baraka, ni kulifuta jina lako katika kitabu cha amani, ni kulifuta jina lako katika kitabu cha neema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikubali kuridhika na maisha ambayo sio ya kwako. Usikubali kuendelea kutawaliwa na nguvu za umaskini na mateso. Bwana Yesu atusaidie sana. Pambana, hakikisha unalilinda jina lako katika kitabu ambacho kitasababisha kila itwapo leo jicho la Mungu liwe upande wako, baraka za Mungu ziwe upande wako, taratibu za Mungu ziwe upande wako. Kuna watu wanaishi bila matokeo ya namna yoyote katika maisha yao. Mungu hapendi uhangaike, Mungu hapendi uwe na vita, na wala usiseme hii vita ni ya kwangu. Hiyo vita ni ya shetani, ameileta kwenye maisha yako. Leo ikatae kwa jina la Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Ikatae kabisa, shetani asilione jina lako, shetani asiliendeleze jina lako. Hakikisha jina lako lipo katika kitabu cha uzima, uweze kula mema ya mbinguni. Haleluya! Baraka za Mungu hazianzii mbinguni, baraka za Mungu utaanza nazo hapa hapa duniani. Amani ya Mungu ndio itakufanya hapa duniani na mbinguni pia. Sema amina, ubarikiwe. Kuna msaada ambao utaupata hapa duniani, uwe na amani ya kutosha na furaha za kutosha na baraka za kutosha kama wa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina tena. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba uniongoze leo, ninaomba uniongoze leo, ninaomba unisaidie leo kwa damu yako Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, nakataa leo mashambulizi yoyote ya nguvu za uovu kwenye maisha yangu. Amen. Yesu akakubariki sana. Hebu mgeukie neiba, mwambie ubarikiwe kwa neno hili. Mwambie Yesu akubariki kwa hili neno. Hebu punga mikono yako namna hii kama una amani tele.